Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wabaad. Kwa jinsi nilivyosikia swali lenu ni kwamba mnaenda kutazama eneo fulani kwa sababu ya kutengeneza, sijui mnataka kutengeneza msikiti, sijui masomo, sijui mnataka kutengeneza, inaonekana mnataka kutengeneza kitu fulani katika hilo eneo, lakini kusema mlifikie eneo hilo italazimika kupita kwenye makaburi mkiwepo wanawake na wanaume. Sasa masala ya kuhusu kumkatalia mwanamke kwenda makaburini ni kuyatembelea makaburi, kutembelea. Lakini ikiwa kama utapita makaburini kwa haja yako fulani unaitafuta, sidhani kama ulama wametofautiana katika hilo, kwa sababu ukitizama makaburi katika sunna yanakuwa mjini. Katika sunna makaburi yanakuwa mjini, bali Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake Ahkam al-Janaiz amelaumu baadhi ya vijiji ambavyo wanakaga vijiji ambavyo vinaweka makaburi mbali kule maporini, mbali na mjini. Anasema kwamba hii inasababisha watu wasimkumbuki Allah. Akasema kama hii ni muonekano unafanyiwa na makafiri, lakini makaburi yakiwa mjini yakuwa inapendeza, ili watu wakipita pale wakiona makaburi wanakuwa wanamkumbuka Allah tabaraka taala, wanakumbuka kwao ni wapi, na kwamba hapa duniani tutaishi muda mchache, na wako watu wamelala hapa walikuwa watushinda afya, walikuwa watushinda pesa, walikuwa watushinda uwezo, lakini wamelala hapa na sisi kesho tutalala hapo. Kuna watu ambao wamekufa hapa wana umri mdogo kuliko sisi, kwa hiyo na sisi tutaingia hapo. Kuna watu wamelala hapo wamekuwa tushinda nguvu, lakini wamelala hapo. Hilo nakuwa nawakumbusha watu sana. Ni pale hata pale mtu akitaka kufanya dhambi mjini, akiona makaburi anakumbuka. Kwa hiyo makaburi yakiwepo, hata wakati wa Mtume sallallahu alayhi makaburi yalikuwa mjini na kulikuwepo njia wanapita, wanawake walikuwa wanapita waenda kufanya haja zao. Tatizo pale lipo ni kupita kwenye makaburi, mwanamke akaenda kuyatembelea. Hapo ndipo ulama wanatofautiana, lakini pamoja na hivyo vyote, aswahih, mwanamke anaweza kapita kwenye makaburi akaenda kutembelea makaburi ikiwa kama sio ada yake kila siku. Na nyinyi maadamu mnaenda kufanya jambo lenu mkapita tu makaburi, ni yakubalika, inajuzu. Aisha radhiallahu anha ameenda kutembelea kaburi la kaka yake, wakamwambia Aisha, haujui kama Mtume alikataza kutembelea makaburi? Akasema Mtume alikuwa alikataza wanaume na wanawake wote, akawakataza. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, alikuwa aliwakataza wanaume na wanawake kutembelea makaburi, baadaye akahalalisha. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha akaenda kutembelea kaburi hilo, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kutembelea makaburi, Aisha akaenda akamfuata nyuma nyuma kwa wivu, anajua kama anaenda kwa wakezi wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi, Aisha akakimbia mbio mbio ndani kwake, akarudi haraka, akajifunika shuka akalala. Mtume alipoingia akaona Aisha anatoa pumzi kwa haraka, akamwambia nini? Hashi ya Rabia, kuna tatizo gani? Aisha akawa alimficha ficha Mtume, akamwambia hakuna, hakuna lolote. Mtume akamwambia kama hukuniambia la yukhbiranni al-latifu al-khabir, au kama qala, ataniambia Allah. Aisha radhiallahu anha ndio akafanya anambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulipoamka ukatoka, nimezani kama ndio kwa wake zako wengine, nikakufuata nyuma. Akamwambia ndio pale nilipokuwa kaburini kaona kitu cheusi, kwani usiku? Akamwambia naam. Ilikuwa ni wewe? Akamwambia ndio. Mtume akamwambia Aisha, rudia na wewe makaburini ukawaombee dua. Mtume akamwamrisha mke wake Aisha arudi makaburini kuombea dua. Yote ni dalili kwamba inajuzu mwanamke kutembelea makaburi, pako hadithi ambayo si sahihi, ni dhaifu. Ndio baadhi ya mashia wameishikilia kuharamishia wanawake kutembelea makaburi, isemayo laana Allahu zairati alqubur. Na hadithi ni dhaifu itifaqi almuhaddithin. Kwa hiyo inajuzu mwanamke kutembelea makaburi, isipokuwa tu asiendi haraka haraka, asiendi mara nyingi, kwani kwa sababu ipo hadithi nyingine inakataza hivyo, ni sahihi, laana Allahu zuwarat au zawarat. Ulama wametofautiana kuhusu hii hadithi ni zuwarat au zawarat. Ala kulli hal, ikiwa ni zuwarat bidhamm, inakuwa maana yake wanawake kwenda kutembelea makaburi sana, wanawake wenye kwenda kutembelea makaburi sana wamelaaniwa. Kwa hiyo akienda kutembelea makaburi kidogo hawakulaaniwa. Na kuna watu wanasema zawarati ndio sana, lakini nisba pia ya nisba maana yake mwenye kwenda kutembelea makaburi, wakajitegemeza kwenye kauli ya Allah aliposema laisa bidhallamin lilabid, Allah Sio mwenye kudhulumu. Nasema kwamba Allah hapa alisema bidhalam, sio mwenye kudhulumu sana. Je, Allah anadhulumu kidogo? Ndio akasema hivyo. Lakini jawabu ni kwamba naam, ipo aya inapako dalili nyingi, Allah anaonyesha kama yeye azulumu hata kidogo. Zipo dalili. Allah akasema ya ayuha nnas, enyi watu, la tadhalamu, msizulumiani. Enyi watu msizulumiani. Inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamishia dhulma kwa nafsi yangu. Kwa hiyo Allah, dalili imethibiti kwamba Allah hazulumu hata kidogo. Kwa hiyo hii ambayo imesema kama Allah hazulumu sana ina dalili, na ile ambayo Allah amesema hazulumu hata kidogo kuna dalili. Lakini sasa tunawaambia watu, tuko na hadithi nasema kwamba mwanamke asitembelei makaburi sana. Je, mna hadithi nasema hata kidogo asitembelei? Mbona zipo hadithi zinaonyesha kama wanawake walitembelea makaburi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sapoti ya Mtume, kwa kuagiza Mtume. Kwa hiyo kauli sahihi, mwanamke anajuzu kutembelea makaburi, lakini isiwi ni mara nyingi. Na nyinyi maadamu mnaenda kwenye jambo lenu, hamwende kutembelea, inakubalika, wallahu alam.